Welcome to my channel jamani. Mama Franjo hapa, ambako watu hamnifahamu, najua kuna wageni wengi wengi mmekuja. Mimi naitwa Mama Franjo, mimi ni Mtanzania, lakini kwa sasa hivi naishi Ujerumani. Misi sana sana sana, yani mwamisi kiasi kwamba siwezi hata kuelezea ni mwamisi kiasi gani guys. Na kikubwa kabisa naombeni mnisamee sana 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 sana, kwa sababu wengi mlikuwa mnategemea video kama nilivyo promise kwamba kila wiki itakuwa inakuja, lakini nikashindwa kutimiza ahadi hiyo kwa sababu nimeanza shule guys, kama nilivyowaambia, alafu masomo yananibana sana. Yani lugha, unajua unaposoma lugha mpya kuna kipindi nafika ni kitu chochote nakiona kizito kimejaa, yani malugha tu, yani sina nafasi ya kuweza kukaa nikaanza kuhadisia na nini nini kimeendelea na nini na nini story, unaona, nikawa nashindwa. Maana nikitoka shule nimechoka, nahitaji kupumzika, lazima nimpe mtoto chakula, nisafishe nyumba, nifanye vya kufanya, then nipumzike kidogo nilale. Unaona, nikishaamka muda umeenda. Unaona, routine inakuwa ile ile. Mimi nikiamka mtoto naye kaamka, nitakuwa nimshughulikie. Kwa hiyo nakuwa nashindwa kufanya, nikawa nashindwa kurekodi video. So na mbaya zaidi ni kwamba tuko tunapewa homework nyingi nyingi nyingi, tunapewa homework nyingi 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 za kufanya nyumbani. Kwa hiyo ikifika weekend mtu anaweza kusema ah, mbona weekend usifanye weekend? Weekend nzima na yani nazunguka kila napoenda na daftari langu mkononi. Nikiingia huku nafanya hiki. Mara nitunge ma sentence kwa Kijerumani. Mara sijui nifikirie kitu gani. Yaani inakuta weekend nzima imeisha uko na madaftari mkononi. Unaona? Kwa hiyo naombeni mnisamee sana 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 kwa hilo, lakini nitajitahidi saizi kidogo, alafu tunaenda saizi tunaenda kwenye likizo ya Easter, tutakuwa na likizo ya wiki 2. Kwa hiyo nayo itasaidia kidogo mimi kurekodi video nyingi nyingi kadri nitakavyoweza. So karibuni sana. So guys, kama nilivyoishia mwishoni pale kwamba ndio tukawa tumeshaingia kwenye meli, safari imeshaanza na sehemu tuliyofikia sasa ndio ilikuwa sehemu ambayo captain atakuwa achague either apite kwenye maji madogo ambayo ndio route ya kawaida ya ile meli yetu, alafu akishapita kwenye hayo maji madogo itachukua muda mrefu kufika Tanzania, unaona, baadhi ya masaa tu, unaona, itakuwa imefika Tanzania. Lakini akishapita au apite kwenye maji makubwa ambayo ile meli hairuhusiwi, sio njia yake. Unaona, maji makubwa ni kwa ajili ya meli kubwa zile, na maji makubwa au inaitwa international water yanakuwa ni kwa ajili ya zile meli kubwa sana za mizigo, unaona, haiwezi kupita kwenye maji madogo, kwa hiyo zinapita kwenye maji makubwa. Kwa hiyo tulivyofika hiyo sehemu, captain atakuwa achague, unaona, basi. Na captain wetu sisi kama nilivyowaambia kwamba alikuwa yeye ni mgeni, unaona, lakini msaidizi wake wa captain yule baba, yeye ndio alikuwa anajua kila kitu, yani njia za machimbo hizo za shortcut na nini, ndio alikuwa anajua. Kwa hiyo akamwambia captain wetu kwamba captain, tupite maji makubwa, unaona, kusudi tukipita maji makubwa inakuwa ni rahisi kufika, unaona, tutapita huku itakuwa ni yani kama shortcut tutafika. Basi baada ya ubishi wa hapa na hapa na pale, basi mwishoni captain akaona kwa sababu yeye ni mgeni na yule ndio kama anayemuongoza, japo yeye ni captain lakini yule ndio anamuongoza, kwa hiyo amsikilize. Basi kwa hiyo meli kageuzwa, tukaanza safari sasa ya kupita kwenye hayo maji makubwa. Basi muda huo huo mimi nilikuwa chini pamoja na mpishi naongea sasa. Nimetoka zangu ndani, nimekwenda pale nje kwa muda wa kula. Basi nikatoka pale nje nikawa nimekaa pale na mpishi naongea naye mawili matatu, naongea naye, ananiambia vipi Tanzania unafanya nini? Mimi nikawa namhadisia, namwambia mimi Tanzania ni mwanafunzi nasoma Mlimani, kwenye kitivo cha sanaa FPA pale Mlimani ndio nilikuwa nasoma mwaka wa kwanza kama nilivyohadisia kwenye sehemu ya kwanza. Basi kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo shule unafungua lini? Nikamwambia shule inafungua mwezi wa 10 hivi ndio maana nawahi kurudi kwa ajili ya chuo kinafungua. Basi akaniambia sawa, hongera sana na nini na nini, basi tutatembeleana na niwe na kujuza mambo mengi ya Komoro na nini. Basi sasa wakati tunaongea, ghafla kwa mbali captain yule mpishi Tombo akawa, sababu pale tumekaa, hii ni meli, hii ni meli, alafu kwa nyuma kuna kama kibaraza afu kimefunikwa na ngazi ambazo ngazi ukipanda zinakupeleka juu moja kwa moja ambapo gorofani watu wanakaa juu huko.
Kwa hiyo kuna watu wengi, kwa watu wakawa wamezagaa zagaa zagaa pale kwenye meli, wengine wako mbele ya meli ya kwenye yachi, wengine tukasiku nyuma, wengine wako juu, wengine wako vyumbani wamelala hivyo. Basi kwa hiyo si tumekaa nyuma, kuna uwazi tu hapa, yani tumekaa hivi, jiko lipo hapo, ndio liko kajiko kadogo hapo, ndio ina mlango. Si tumekaa sasa kwa nje kama kibaraza kama hiki, tumekaa tunaangalia sasa, upepo unapita mzima, maji na kata mawimbi, tunaangalia sasa kwa nyuma hivi, yule mpishi amekaa kaangalia hivi kwa mbali sana, akaona kiboti. Unaona kiboti kinakuja maeneo yetu kwa spidi sana, yani spidi kali mno. Basi yule mpishi akasema, Rozi, hebu angalia kile kitu ni nini? Hebu kile kitu gani kinakuja kwa spidi hivi? Mimi kila nikiangalia sikioni, unajua yeye mtu ameshafanya safari nyingi sana za baharini. Kwa hiyo anajua, akiona kama ni kiboti, akiona nini, mimi naweza kuona tu kidude kiduchu. Naona kawa sikioni kabisa, au unaona tu ni kitu kidogo kipo mbali, lakini yeye kwa sababu ni mpishi wa kwenye meli na ameshafanya safari nyingi, anaona. Kwa hiyo anaelewa kwamba ile ni boti, ile ni meli kubwa, ile ni nini, unaona. Basi kwa hiyo akaniambia ile ni meli, itakuwa labda meli ya wavuvi inakuja kutuomba msaada, naona. Basi kaambia kumbe, kaambia afu inakuja kwa speed, ananiambia. Nikamwambia okay sawa. Basi akaniambia kwa hiyo unakula saa ngapi? Unaona? Na mimi kwenye kula ninakuwa na malingo sana. Yaani mimi nawaambieni, ukiamka asubuhi uko mzima unamshukuru Mungu. Kama una ratiba yako ya kula, kula. Kama una ratiba ya kitu fulani kufanya, fanya. Kwa sababu unaweza ukapigiwa simu from nowhere ukaambiwa jambo ambalo hatamu ya kula ikakushinda. Unaona? Au hamu ya kufanya kitu kingine ukashindwa. Unaona? Kwa hiyo kama umeamka salama, una afya yako, kama ni muda wa kula basi we kula, shiba. Kama una ufanyi kula uli labda unafanya diet na nini fanya. Yaani hivyo, yani fuata ratiba yako. Lakini malingo malingo kama mimi nilikuwa na malingo, yani mimi nilikuwa kwenye kula, mimi nilikuwa sio mlaji kabisa, na hilo ilikuwa jambo kubwa sana. Mimi nagombana na mama yangu kwenye kula. Naweza kaona pika kabisa chakula kimeiva, labda mimi naenda kazini, naacha chakula naondoka. Yaani kula ni sijui nilikuwa na matatizo gani, na ndio maana nilikuwa ni mwembamba, afu nilikuwa hata sijioni kama ni mwembamba vile. Sasa hizi sasa ndio nikiangalia picha naona, mimi ndio nilikuwa mwembamba hivi. Alafu ndio nataka nirudi mwembamba huu. Haiwezekani, siwezi. No way. Maana nilikuwa mwembamba sana, nilikuwa mwembamba sana. Wala nilikuwa sijioni. Basi. Kwa hiyo nikawa nimekataa kula ule muda. Nalingalinga bwana nitakuja kuchukua chips. Umeona basi. Muda huo kijana mmoja wa ng'ombe akawa amekuja, akamwambia Rozi, njoo huku juu, hujawahi kupanda we huku juu. Umeona? Kukiwa hamna mizigo wala nini sasa. Maana mara ya kwanza wakati tunaenda Komoro siku kumejaa mizigo, safari mizigo hamna, kumesafishwa vizuri kwa ajili ya kukaa sawa na baadhi ya watu walikuwa wamekaa. Basi kama kweli ngoja nije basi. Nikapanda zangu ngazi, nikapanda mpaka juu ya ile meli basi. Baada ya kupanda kule meli, kule juu ya meli, nikawa nimekaa, mimi nimekaa hapa, mimi nimekaa hapa kama hapa nilivyokaa, lakini nimegeukia huku na ule kijana amekaa hapa. Wote tunaangalia huku. Huku ndo kuna sehemu ya captain na ile sehemu ya kukaa watu, benchi kubwa hivi. Kwa pale kuna mdada mmoja alikuwa amekaa mgonjwa yule naombeni mwenye kizazi, ambaye anakuwa anaenda Tanzania kufanya operation, anaumwa haswa. Naona akawa amekaa pale na mtu anayemhudumia pia yuko pale. Yaani huko kuna watu wengi wengi tu wamekaa huku juu. Basi mimi nikaona yuko kaka nimekaa hapa tunaongea sasa basi. Tunaongea mambo yetu ya hiyo jinsi gani atanisaidia na nini, na mimi nifanye biashara yao ya mifugo na nini na nini. Basi sasa tunaongea tunaongea, ghafla da, yani ghafla, yani sijui hata nielezeaje maana ya ghafla. Sijui kama unaelewa maana ya ghafla, mnaelewa maana ya ghafla. Yani sijui ilikuwaje ghafla. Ghafla haswa. Nimeshtukia yule mwenzangu akaniambia kitu gani iko? Unaona? Akaniambia kitu gani iko? Yaani mimi ile hii akasema kitu gani hiki? Mimi nilikugeuka kuangalia hivi. Ndugu yangu wa Somali.
Kumbe kile kiboti si tumeona, nimeona kule, tumeona kule chini nikiwa na yule mkaka, kikuwa mbali muda ule, kile kiboti kidogo kinakuja kwa spidi, kumbe kilikuwa ndio kiboti cha Wasomali. Na kile kiboti kilikuwa kimekaa kina Wasomali karibia 7 au 8 kwenye iko kimoja. Na sisi wa huku mbele tumekiona kwa iko kimoja. Kumbe viboti vile vilikuja viwili, kumbe vinakuwaga viwili, alafu vinajigawa. Unaona? Mmoja wanapita mbali huko, waje kutokea mbele, mmoja inakuja nyuma. Naona sisi hatuna habari. Sasa ile kimoja, yani ile kuangalia tu hivi, kile kiboti kina Wasomali karibia kama 8 9, wameshika kombola. Wote wameshika magobole, wale Wasomali wa mbele na mmoja wao sana wameshika gobole. Yani kitendo kile cha kusema angalia hiki nini Rose, yani ndani ya dakika moja. Yani kitendo naangalia tu, nageuka hivi kuangalia. Yule Msomali mmoja alirusha kombola huku kwetu huku juu, sababu yeye alikuwa na target huku juu, na sasa alikuwa na target, wanakuja kuteka meli wanamtarget captain. Yaani wao wakishamteka captain tu wanaamini kwamba wameshafanikiwa kuteka meli. Unaona? Kwa sababu wakishamteka captain watambana captain, watamwambia captain ataje watu wote ambao wapo katika meli, watu wangapi na nini, watajua kila kitu kuhusu meli hiyo. Unaona? Kwa hiyo wao captain ndio kila kitu. Basi wakarusha, yani ile tendo mimi nageuka tu hivi, ile kitu imenipitia mimi hapa. Mimi nimekaa hapa, yule mwenzangu amekaa hapa. Kwa hiyo ndio tunaangalia huku. Basi kitendo cha mimi kugeuka hivi, yani ule mzigo umetokea hapa. Yani umepita. Sasa ona maajabu ya Mungu. Mimi nimekaa hapa, watu wanarusha vitu huko, vitu vyao. Yani ule mzigo umepita hapa hapa, nakwambia hapa, umenipita mimi, umeenda direct kwenda kumgonga kule msaidizi wa captain. Yule baba ambaye niliwaambieni alikuwa anamwaga mwaga maji. Unaona? Anasema anamwaga mwaga maji ya dawa. Anasema wale watu waliofukuzwa kwenye meli labda wamefanyia uchawi na nini, unaona? Yule baba kwa sababu yeye na captain wanafanya nazamu kwenye kuendesha. Unaona? Kwa hiyo muda ule ulikuwa zamu yake yeye. Sasa alikuwa na sijui amesema mlangoni, sijui alikuwa ameshawaona kule kule kwenye microscope au sijui ilikuwaje, yani sielewi hasa yeye ilikuwaje kule, kwa sababu mimi sikumuona kule, unaona? Sikumuona, yani sielewi hata ilikuwaje kuwaje. Sijui kama alikuwa anatoka na kuja ukwetu tulikuwa tumekaa watu au ilikuwaje, yani sielewi ilikuwaje. Lakini ndugu yangu ile kombola yani lilikuwa limenipitia, yani limenipitia mimi hapa ile kombola hapa. Likana likam da.